According to the worldly standard, I am a fool.
Kwa kufuata viwango vya Biblia mimi ni mpumbavu.
But I tell you one thing.
Lakini nakwambia jambo moja.
I want to continue as a fool till I die.
Siwezi you want?
I want to continue as a fool till I die.
Nataka nikwambia kitu kimoja, ninapenda kuendelea kuwa mpumbavu mpaka kufa kwangu.
I do not want to be a wise person of this world.
Sitaki kuwa mwenye hekima wa dunia hii.
I never want to be a worldly wise man. I never want to become a worldly wise man.
Sihitaji kabisa kuwa mwenye hekima wa dunia hii.
You know why?
Unajua kwa nini?
When I start thinking like the world thinks, I am away from my call.
Kwa nini? Unajua, mara nitakapoanza kufikiri kama watu wa dunia hii wanavyofikiri, tayari nitakuwa nimekwisha kwenda mbali na wito wangu.
So don't try to become a wise man of this world.
Kwa hiyo usidiriki kujaribu kuwa mtu wa dunia hii. Usijaribu kujifananisha na watu wenye hekima wa dunia hii.
Because God is choosing always foolish people in this world.
Kwa sababu Mungu amewachagua watu dhaifu wa dunia hii.
Because what is wise in the eyes of man is an abomination in the sight of God.
Kwa sababu kile kilichotukuka chenye hekima katika macho ya wanadamu ni chukizo katika macho ya Mungu.
In Luke chapter 16 verse 15 we see
Katika Luka sura ya 16 mstari wa 15
that that which is exalted among men is an abomination in the sight of God.
tunaona kwamba kile kilichotukuka katikati ya wanadamu ni chukizo mbele za Mungu.
What man consider big,
Kile ambacho wanadamu wanakiona ni kikubwa, Mungu anapokiangalia
when God looks at it, it's an abomination. He doesn't want to look at it.
anakiona ni chukizo, hataki hata kukiangalia.
Something that he never want to look at it.
Ni kitu ambacho Mungu hapendi hata kukiona.
In Luke chapter 22,
Katika Luka sura ya 22 mstari wa 24 na kuendelea,
verse 24 onwards, we see that the people were arguing, the disciples were arguing who is the greatest.
tunaona kwamba wale wanafunzi walikuwa na maswali wakiulizana wao kwa wao, ni nani mkubwa kati yao.
There was a contention among the disciples asking who is greater.
Kulikuwa na mashindano katikati ya wanafunzi, ni nani awe kiongozi wao.
And you know what Jesus said?
Na unajua Yesu akamwambia nini?
The kings of the Gentiles have lordship over them,
Na wakuu wa dunia hii hutawala juu ya watu,
and they that have authority over them are called benefactors.
na wale walio na mamlaka juu yao huitwa watawala.
But it shall not be like that among you.
Lakini isivyo hivyo kwenu.
Among you, the servant is the greatest.
Katikati yenu yule ambaye ni mtumishi wa wote, huyo ndio mkuu kwa wote.
When you look, if you can see what is happening in heaven when you are doing something here, you will know that it is just opposite what is happening in this world.
Kama ungeweza kupewa macho ya kuona kile kinachoendelea kule mbinguni na mambo yanayotendeka hapa, ungeweza kutambua ya kwamba yanayotendeka mbinguni ni kinyume kabisa na yanayotendeka hapa duniani.
When you look at the mirror,
Ukiangalia kwa mfano kwenye kioo, ukinyoosha mkono wako hivi,
if you raise your right hand, you will see that the image in the mirror raises the left hand.
utaona kwamba katika kile kioo, utaona ndani ya kioo mtu aliyeko kwenye kioo ambaye yani wewe uliyeko kwenye kioo utakuwa umeinua mkono wa kushoto.
You understand, my friends?
Mnaelewa eh?
It is exact.
Hebu kajiangalia kwenye kioo, ukinyoosha hivi, yule aliyekuangalia wewe atakuwa amenyosha mkono gani? Wa kushoto.
Hallelujah. So it is the same what that happens. What you do here, many times it is just opposite what is happening in the heaven.
Ndivyo ilivyo, unapofanya hapa inakuwa ni kinyume cha vile vinavyofanyika kule mbinguni.
So when I am coming, you are coming, and when I am coming to this church hall,
Kwa hiyo kwa mfano unapokuja kwenye ukumbi huu wa kanisa,
our sisters and brothers, they are coming and taking my bag,
nimeona ninapokuja dada na kaka zangu wanakuja kunipokea mfuko, na wanapotembea namna hii,
and they are walking like this. And I walk like this as a king.
halafu na mimi natembea namna hii kama mfalme, lakini walionipokea wanasutasuta, mimi niko hivi.
If there is a mirror that shows what is happening in heaven,
Kama kungekuwa na kioo kinachoonyesha mambo yanayotendeka mbinguni,
you know what was happening there, what is happening there?
unajua nini kinatokea kule?
You looks like a servant here walking, you are walking like a king.
Sasa mbinguni ungeona wewe ambaye umepokea kamfuko unaonekana kama mtumwa, mbinguni wewe ndio unaonekana kama mfalme.
And I am walking like this in heaven.
Sasa na mimi ambaye hapa natembea hivi nitaonekana ndio ninachuchumilia chuchumilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the difference between the worldly system and the godly system.
Huu ndio tofauti kati ya mfumo wa dunia hii na mfumo wa mbinguni.
So the world do not understand you.
Kwa hiyo ulimwengu hauwezi kukuelewa na ulimwengu haukumuelewa Yesu Kristo.
And the world did not understand Jesus Christ. We have a lot more things to say. We will say it tomorrow.
Tunayo mambo mengi sana ya kusema, tutaendelea kesho.
Only one thing I want to emphasize.
Na ni kimoja tu nataka kutilia mkazo.
We are sons of God. We are daughters of God.
Sisi ni watoto wa Mungu, ni mabinti wa Yesu.
Not because we got a certificate of adoption,
Si kwa sababu tulipewa cheti cha kujiandikisha kuwa wana,
but because we are born of God.
ila ni kwa sababu tumezaliwa kutokana na Mungu.
It is the birth that makes us different.
Ni ule uzao mpya ndio unaotufanya tuwe tofauti.
Hallelujah. We are born of God.
Haleluya! Tumezaliwa na Mungu na mzao wa Mungu uko ndani yangu,
And the seed of God abides in me. And I can live like Jesus because I am born of the Spirit.
na ninaweza kuishi katika kama Yesu kwa sababu nimezaliwa kwa Roho.
May God bless you. Thank you.
Mungu awabariki sana. Makofi yasiyo na kifani ya Yesu.